Winome TV. Sisi ni familia mpya.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Winome TV? Ni matumaini yangu kwamba wewe uko salama, lakini hata mimi pia niko salama. Tumekuja kwenye kijiwe hichi cha kahawa cha Ngota kwa maarufu kwa jina hilo, kinachopatikana hapa Mitunduruni, karibu kabisa na ziwa Singidani, kwa minajili ya kuzungumza na kwa maana ya waraibu wa futiboli na mpira wa miguu. Kinachojiri hivi sasa katika viunga mbalimbali vya michezo katika hekalu la michezo ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, ambapo wametoka kucheza mchezo wao dakika kadhaa zilizopita. Je, wao kwa tathmini yao wameona nini na wamepata kitu gani? Nikwambie tu karibu Winome TV, tuendelee kuzungumza nao hawa mengi ya kisoka. Mimi naitwa Chief, tuwe na wewe. Nyuma ya kamera ni Proper Nation pamoja na Jafet Nation. Tuwe moja kwa moja, sisi ni familia mpya. E bwana, anaanza kukutana hapa na mwananchi ambaye yeye leo ndo amecheza game ya leo. E bwana, mambo vipi?
Shwari shwari, mambo yanakuaje?
Salama.
Full full full.
Umeshinda, lakini kana kwamba watu wanasema game imeuzwa.
Kawaida ya mke mwenza huwa lazima aone wivu kwa mwenzake. Sisi tunajua wengi wanaozungumza ni mashabiki wa Simba. Kila tunayemkanda wenyewe wanaona kwamba yule mtu anabebwa, wakati yeye ametoka kukandwa na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo yeye asiendelee kuhuzunika, asubirie mapigo kama wanaopata wenzake.
Gemu ambayo watu wengi wanaisubiri hivi sasa ni nyinyi pamoja na Simba, lakini inavyoonekana mpaka hivi sasa ni kwamba tayari Simba ameshakuwa na kiporo kimoja. Huoni kwamba hii inazidi kumpa advantage na nyie mpo juu kwa michezo mingi kuliko yeye?
Ni sahihi kulingana na Simba ana michezo miwili nyuma tofauti na Yanga. Lakini sio kigezo cha kusema kwamba yeye au sisi kuweza kupoteza au kushindwa kuchukua ubingwa mwaka huu. Mechi za kiporo anaweza akashinda au vile vile anaweza akadondosha pointi katika viporo vyake. Kwa hiyo yote inawezekana kushinda au inawezekana akadondosha pointi na sisi tukaendelea kubaki juu pale pale kileleni.
Kuna swali mimi linanipa shida. Wanasema Jonathan Sowah alisikika akisema kwamba Yanga ni nyumbani. Amewafunga goli, pengine ni goli zuri sana katika mchezo wa leo. Unamzungumziaje Jonathan Sowah kwa dakika chache alizopewa na mwalimu?
Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri. Anajua ni professional player. Hana shida katika maeneo yake ya kujiposition katika eneo la mbele. Kwa hiyo goli alilolifunga ni goli zuri. Kajiposition, makosa aliyofanya mlinda mlango Djigui Diarra yamefanikiwa kuwapa goli moja Singida Black Stars.
Nimalize na wewe, wito wako ni upi sasa kwenda kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 8 Machi?
Mechi ya tarehe 8 kati ya mtani ni mechi nzuri, na mtani namuomba ajiandae kwenye game hiyo, kwa sababu ajiandae kuchukua pointi 3 dhidi yake. Asitegemee kwamba mechi ya tarehe 8 mtani atachukua pointi 3 kwangu. Aendelee kutengeneza timu, bado anatengeneza timu. Bado anatengeneza timu yule, abakie kwenye usemi wake na mashabiki wake na viongozi, bado anatengeneza timu. Ila sisi timu tunayo ya kuendelea kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mtani akae kwa kutulia.
Akae kwa kutulia. Sawa sawa bwana, hayo ni maelezo yao kutoka hapa mitaa ya kijiwe cha Ngota inayopatikana hapa katika mtaa wa Unyankindi na kata ya Mitundu. Nakutana na brother mwingine hapa ambaye naye nitamuuliza maswali na tutakuwa naye moja kwa moja. Bwana, mambo vipi?
Asa niko fresh ndugu yangu.
Mechi imeisha inavyoonekana. Stefan Aziz Ki jana ametoka kwenye kibarua kizito cha ndoa, lakini leo mwalimu amemwanzisha. Limekuwa ni shtuko kwako kiasi gani?
Kwanza yule ni bwana harusi, ni bwana harusi. Leo ni kwa sikukuu yake. Kwa hiyo tuko vizuri kwa lai, tuko vizuri kwa lai.
Alionekana ana tamaa ya kutaka goli na hajafanya hivyo. Pengine unadhani kitu gani kilichofanya akakosa goli Aziz Ki?
La kwanza ni pressure, afu ukiangalia vile vile wale watoto wa nyumbani wale. Kwa niseme watoto wa mama mdogo kama walivyosema jamaa wangu. Ya mama mdogo ndio.
Wale watoto wa mama mdogo. Aha. Basi sawa bwana, mtazamaji wa Winome TV, endelea kuwa na sisi. Hivi sasa tutaendelea kuwatafuta wa mashabiki wa Yanga na wengine watathmini mchezo huu wa leo. Hii ni Winome TV, sisi ni familia mpya. Yanga wameshinda leo, unazungumziaje?
Yanga ushindi wao leo bwana, mimi sijauelewa kwa Singida.
Kwa nini usiuelewe sasa?
Singida wachezaji fulani wameingizwa ambao siwaelewi kwenye ligi, hawajawahi kucheza hata mechi moja katika timu ya Singida.
Kabisa.
Yeah.
Kana ni kwamba pengine timu yenu ya Simba Sports Club, moja katika vitu ambavyo mnaviwaza hivi sasa ni Yanga kwamba tayari kaishawazidi michezo miwili. Hili alikupi mawazo?
Mimi sio mwana Simba, mimi ni mwana Jangwani, ila naongelea halisi halisi.
Pengine unazungumziaje sasa?
Zungumzia Singida yangu leo imeniangusha kwa kuuza mechi kama hii.
Wewe ni mwana wa nyumbani.
Mimi ni mwana Singida.
Basi ngoja mimi nizungumze na mwana Simba. Asante sana. Mzee wangu bwana, shikamoo.
Habari.
Heshima yako. Salama?
Salama kabisa.
Simba leo mmepatwa na mawazo sana baada ya Yanga kupata matokeo ya nguvu sana kwenye mchezo wa leo. Wewe unazungumziaje?
Sina wasiwasi na soka langu la Simba Sport Club. Huyu Yanga kutangulia kwake ni kwamba ameenda kusubiri, ananisubiria nimekaa pale. Kwa hiyo uhakika wa kubeba pointi zangu nina asilimia nyingi tu. Bila wasiwasi yoyote.
Swali la kichokozi. Wanasema Leonel Ateba sio aina ya mchezaji ambaye anaweza kukua sawa na Clement Mzize. Wewe unazungumziaje?
Wanasema, lakini ubora wa Ateba uko pale pale. Uhakika tarehe 8 bila shida aina yoyote.
Nirudie tena. Wanasema Leonel Ateba na Clement Mzize ni wachezaji wenye madaraja mawili tofauti. Leonel Ateba hawezi kumfikia Clement Mzize, ndo wanavyosema. Wewe unazungumzia?
Ateba ana kiwango kikubwa. Bila shida yote, na hatuna wasiwasi naye, na Ateba atapambana mechi ya tarehe 8 bila shida aina yoyote. Ni mchezaji ambaye tuna uhakika naye na anajiweza na ana asilimia nyingi pale mbele, anafanya mambo yoyote yanayowezekana.
Basi mimi nakushukuru sana.
Kuwa na amani.
Asante sana. Bana, tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka kwenye mchezo wa leo wa Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Winome TV, naitwa Chief, sisi ni familia mpya.